Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wavaaji wa nguo za mitumba, taulo, chupi, soksi na nguo za kulalia wapo hatarini kupata saratani ya ngozi na fangasi kutokana na nguo hizo kubeba vimelea visababishi vya magonjwa hayo. Hayo yamezungumzwa Julai 25 mwaka 2019 na afisa mkaguzi wa shirika la viwango Tanzania kanda ya Kaskazini Januari Faustini wakati wakiteketeza nguo tani 2 za mtumba zilizokamatwa katika soko la mtumba la Memoria la mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika dampo la manispaa hiyo.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuteketeza bidhaa ambazo zimezuiliwa kuingia sokoni, hasa nguo za mtumba. Na nguo hizi za mtumba kulingana na sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 ambayo sasa hivi imerekebishwa kwa sheria namba 2 hiyo hiyo ya mwaka 2019. Kutokana na kiwango cha mitumba namba 758 cha kitaifa, kuna nguo ambazo zimezuiliwa kuingia sokoni zikiwepo kuna mataulo yale ya mitumba, kuna chupi au boxer kwa wanaume, kuna sindiria na nguo zote zile za ndani pamoja na night dress ambazo wanapenda kuvaa wakati wa kulala. Nguo hizi zina madhara, ndio maana zimepigwa marufuku kulingana na hicho kiwango namba 758 cha mwaka 2017. Na kwa nini tunapiga basi vita nguo hizi za mitumba za ndani? Kwamba inawezekana vikawa vina vimelea vinaweza kusababisha aidha kansa, kuna fungus ambao sasa tunawaepusha jamii, na kazi kubwa ya serikali ni kuwalinda wananchi. Kwa hiyo ndio maana nguo hizi zilikamatwa kwenye soko la Memorial.
Naye afisa afya na mazingira msaidizi manispaa ya Moshi Mua Mapunda amesema njia iliyotumika kuteketeza bidhaa hiyo kwa kuzika ni njia sahihi tofauti na ile iliyokuwa ikitumika ya kuchoma moto.
Tumekuja kuteketeza hizi bidhaa ambazo zilikamatwa na wenzetu wa TBS kwa maana ya kwamba hazihitajiki kwenye matumizi ya kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo tumeamua kutumia njia ya kuzika hizi bidhaa kwa sababu tumeona ni njia sahihi ya kimazingira na haina shida kwenye athari za uchafuzi wa mazingira kama njia nyingine ambazo mfano mmojawapo ni njia ya kuzichoma. Kwa hiyo njia ya kuzika ni sahihi sana kwa bidhaa hii kuweza kuteketezwa.
Subscribe MCL Digital.